Mifupa ikaishi wakawa watu.
Amen.
Asema kwa ajili Mungu unajua wewe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ezekiel akaonyesha kesi, akamrudishia mwenyewe, kamba Bwana, habari ya hii mifupa kuishi unajua wewe.
Amen.
Swala lako lililo gumu anajua yeye.
Mwenyewe.
We kazi yako ni kuomba, ila anayelitatua ni yeye mwenyewe.
Amen.
Si kama anaongea na watu hapa. Acha mambo ya kuombewa ombewa. Ukishaokoka kakata miezi mitatu minne, unaweza mwenyewe. Tusishindwe na tai. Tai ni mjanja na akili, anajenga kiota chake chini, anaweka miba, si unanielewa?
Amen.
Vitoto vikianza kuotaota mabawa kidogo, anapuliza, anapunguza manyoya, anaondoa uzembe, kinaanza kusimama. Ile mwiba ukichoma tumbo kanasimama simama, ukichoma kanafundishwa kuwa strong, kasimame, sio unanielewa?
Amen. Amen.
Kwa hiyo akitoa kanaanza kunyanyuka, kananyanyuka, kwa sababu miba zinachoma chini. Si kwamba anawatesa, anawafundisha mapema.
Amen.
Naongea na watu, miba unayokutana nayo Mungu anakufundisha mapema kwamba unatakiwa kupaa. Akiona vimetiwa mbawa tayari, anaibeba, anakwambia twende juu, twende wapi?
Amen. Juu.
Twende wapi?
Juu.
Anakipeleka juu, alafu anakiachia. Akiona kitaka kudondoka chini na chenye kinatanua mbao, lakini kuna chingine ukimtupa linarudi zima zima, kama buyu la asali.
Amen.
Naongea na watu, unafundisha neno omba, yanabaki Baba jina, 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 jina.
Amen.
Huyo hataki kupaa, huyo hataki kujua mabawa.
Amen.
Tunaposema kila mtu aombe, kujua nini? Kujua nini?
Mabawa.
Anza maombi ni kuongea shida zako, ni kusema ambacho mhubiri amezungumza. Kwa mfano, na tatizo la ajira, e Mungu, naomba unitetee nipate ajira. Nikipata ajira, ukinisaidia, nitatoa fungu la 10, nitakuletea, nitasapoti kazi yako. Sijui unanielewa?
Amen.
Unatoa hoja, unaeleza mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio watu wa nyakati hizi mbaya. Mtu anashinda kuomba, eti anamwaga mimafuta hapo, anamwaga mimaji hapo. Ya mimaji hawezi kukusaidia wewe.
Amen.
Naongea na watu. Mwingine anasema anatusaidia, lakini uongo. Yale ni mazinga ombwe. Maji yenyewe kama maji hawezi kufanya kitu, ila maneno yanaenea nyuma ya maji ndio yanafanya yale mambo.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa tuna watu wanafanya mazinga ombwe zamani, si ndio? Mtu anavunja yai, anatoa nini? Hela.
Amen.
Sasa hebu naomba nikuonyeshe hapa mara moja. Hebu angalia hapo andiko hili la Ezekiel. Tusome 37 twende chap. Angalia Ezekiel 37. Mimi nataka hapa mkono wa Bwana ukupeleke mahali. Unajua kuna mahali unatakiwa uende, lakini huwezi enda kwa sababu hauna mkono.
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna tenda yako iko mahali lakini hujapata nini? Mkono.
Amen.
Ezekiel 37:1. Mkono wa Bwana, sema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, ilikuwa mikavu Mahali pale pakavu sana, pana biashara pakavu sana, pakame sana, labda nihamie kijiji wapi na penye patakuwa pakavu sana.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, naye limejaa mifupa, akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana sana.
Sinaongea na watu hapa.
Amen.
Akasema ikawa ni mikavu sana, yaani mwanake haina matumaini. Naongea na watu. Mstari wa 3 akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, sema nami nikajibu, Ee Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, Ee Mungu, Amen.
Mambo mengine ambayo mwanangu yawezi, mwambie Bwana unajua wewe.
Amen.
Nitapona lini? Unajua wewe.
Amen.
Ila kuingia mbinguni unatakiwa ujue wewe kwamba panaingia au siingi.
Amen. Amen.
Kama hujui kwamba unaingia mbinguni, wewe una tatizo.
Amen.
Kwa sababu tunapookoka, amen, maisha yetu yanabadilishwa, tunaacha dhambi.
Amen.
Na tunapoacha dhambi tuna hakika ndani kwamba tunaingia wapi? Kwa sababu hatusikii hukumu.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Hiyo ni uhakika, lazima ujihakikishe wewe mwenyewe. Lakini swala la mifupa mikavu, mifupa
Mikavu.
Mimi kwa akili za kawaida.